Hatujivunii utajiri wala mali. Tunachojivunia ni utamaduni wa babu wa mababu zetu na bibi wa bibi zetu. Huu ndio urithi wetu.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Karibu katika urithi wa simulizi. Hii leo tumekuletea simulizi kutoka Iringa inayoangazia maisha ya Mkwawa au Mkwavinyika maarufu kama Mtwa Mkwawa.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Maandiko kadhaa yamekuwepo kuhusiana na historia ya kabila la Wahehe na hasa ukoo wa Mtwa Mkwavinyika Munyigumba Mwamuyinga maarufu kama Mtemi Mkwawa. Wapo waliopata kuandika kwamba asili ya kina Mkwawa ni Ungazija. Waandishi hao wanaeleza kuwa mtawala wa Ngazija aliyeitwa Yusufu Hassan ambaye alikuwa Mwarabu alizaa watoto wawili wa kiume ambao ni Ahmad na Hassan ambaye pia alifahamika kwa jina la Mbunsungulu. Waandishi hao wanasema kwamba Mufwimi alikuwa ni mmoja wa watoto watatu wa Mbunsungulu. Ndugu zake wengine walikuwa ni Ngulusavangi na Ngwila. Simulizi zinazotoka kwa wanaukoo wa ukoo wa Mkwawa zinasema kuwa shina la ukoo linaanzia kwa mtu aliyeitwa Mufwimi, yaani mwindaji, ambaye simulizi za wahenga zinamtaja kwamba alitokea Ethiopia. Mufwimi alipita akiwinda kutoka Ethiopia akapitia Kenya, hatimaye kuingia Tanganyika na kujikuta yupo Usagara na hatimaye eneo la Nguluhe Dabaga akipitia Ikombagulu, himaya ya Chifu Mwamududa. Wengine walimfananisha na mtu wa kabila la Wakamba kutoka Kenya kutokana na umbile lake kuwa kubwa. Wakati huo eneo hilo ambalo sasa linaitwa Iringa lilikuwa linakaliwa na makabila mbalimbali. Walikuwepo Wahafiwa katika bonde la milima Welu, Luvango, Wutinde, Lugulu, Makongati, Kalenga, Kipagala, Kihesa, Tambalang'ombe, Ibanagosi, Tipingi, Nyambila, Kibebe na Isanzala. Mufwimi alikuwa mwindaji mkubwa wa nyati, ambapo aliichoma nyama yake kwa kuipaka chumvi ambayo ilikuwa haifahamiki kwa wakazi wa himaya hiyo. Siku moja Mufwimi alimpelekea zawadi ya nyama choma Chifu Mwamududa, aliyetokea kuipenda sana nyama hiyo kutokana na ladha yake. Kutokana na ukarimu wake, Mufwimi alipendwa na kukaribishwa kuishi nyumbani kwa Mwamududa. Siku zikapita na maisha yakaendelea. Hatimaye Mufwimi akaanzisha mahusiano ya kimapenzi ya siri na Semduda, binti wa Chifu Mwamududa, ambaye alikuwa amewakataa wachumba wengi hapo kabla. Binti huyo akapata ujauzito. Mufwimi akaogopa sana kuona amefanya kosa kubwa. Jioni moja akamuita Semduda na kumweleza kwamba yeye anaondoka, lakini akampa maagizo kuwa ikiwa atajifungua mtoto wa kike amuite Mng'anzagala na akiwa wa kiume amuite Muyinga Mufwimi, maana yake mhangaikaji mwindaji. Mufwimi alitoroka kwa hofu ya kuuawa na Mwamududa, akaendelea kuwinda huko na huko hadi Itamba alikouawa na nyati akiwa katika shughuli zake za kuwinda. Na hakuna ajuaye lilipo kaburi la Mufwimi mpaka leo. Lakini kumbe Mwamududa alifurahi kusikia binti yake ana mimba ya Mufwimi, maana alijua sasa angekubali kuolewa. Kwa bahati nzuri binti huyo alijifungua mtoto wa kiume, hivyo akamuita jina la Muyinga Mufwimi kama alivyoelekezwa na Mufwimi mwenyewe. Siku zikapita na hatimaye mtoto wa Mufwimi akawa kijana mkubwa. Kwa vile Chifu Mwamududa hakuwa na mtoto wa kiume, akaamua kuukabidhi utawala wake kwa mjukuu wake huyo ambaye ni Muyinga Mufwimi aliyekuwa hodari wa vita. Kwa hiyo basi, uchifu huu wa Mkwawa ulitoka Kikeni, yaani Umamani, na hapo ndipo uchifu ulipoanzia pamoja na ukoo wote maarufu wa Muyinga. Muyinga Mufwimi akaanza kutawala, naye akaoa na kuwazaa watoto watatu wa kiume, nao ni Maliga, Nyenza na Mpondwa. Baadaye Maliga ndiye aliyerithi kiti cha baba yao Muyinga Mufwimi. Mtwa Maliga naye akaoa na kuzaa watoto watano wa kiume ambao ni Kitova, Mudegela, Magayavanyi, Mkini na Kigwamumembe. Inaelezwa kwamba katika watoto wake hao alisema Kitova yeye atakuwa tabibu, yaani mganga wa tiba asili, na Mudegela atakuwa mtawala. Kwa maana hiyo, Kitova alikuwa akitibu maradhi mbalimbali, lakini hasa majeruhi wa vita, na kizazi chake ndicho kinachoendelea kutibu mifupa katika kijiji cha Image mpaka hii leo. Mudegela Maliga yeye aliwazaa Lalika, Kalongole, Mbelevele, Wisiko, Kilonge, Mkanumkole, Lusoko na Mwakisonga. Hata hivyo, uchifu wake ulikwenda kwa mwanaye wa tano ambaye ni Mtwa Kilonge. Kilonge Mudegela alimuoa Maumba Sekindole aliyemzaa Ngawona Lupembe na Munyigumba ambaye naye alikuja kuwa mtawala wa himaya ya baba yake. Utawala wa Munyigumba Kilonge Mwamuyinga ulidumu kwa muda wa miaka 19 tangu alipomuua kaka yake Ngawona Lupembe mnamo mwaka 1860. Mtwa Munyigumba alifariki mwaka 1879 katika kijiji cha Lungemba akiwa amefanikiwa kuziunganisha koo zaidi ya 100 ambazo baadaye ndizo zilizozaa kabila la Wahehe. Wakati Mnyigumba anafariki, Mtwa Mkwawa ambaye ni mtoto wake wa kwanza alikuwa na umri wa miaka 24. Kutokana na umri mdogo wa Mkwawa, ikabidi asikabidhiwe kwanza uchifu kwa wakati huo. Hivyo ukoo ukamteua mdogo wake Munyigumba, yaani baba mdogo wa Mkwawa, aliyeitwa Mtwa Mhalwike, aliyezaliwa na mke wa tatu wa Mtwa Kilonge, Mama Sekindole. Hata hivyo, muda mfupi baada ya Mtwa Munyigumba kufariki na kutawazwa kwa Mhalwike, utawala huo ulipinduliwa na mmoja wa wafuasi wake pamoja na mkwewe aliyekuwa amemuoa binti yake. Mkwewe huyo alikuwa akiitwa Mwamubambe Mwalunyungu. Alikuwa anatokea eneo la Wasa na enzi za utawala wa Munyigumba ndiye aliyekuwa hasa akitumwa kazi ndogo ndogo kiasi cha kupendwa na hatimaye kupewa binti wa chifu. Kutawazwa kwa Mhalwike hakukumfurahisha kabisa Mwamubambe, ambaye mara kwa mara alikuwa akijiuliza, kwa nini mdogo wake Munyigumba atawale? Nchi hii nitaichukua mwenyewe. Alisimulia Malugala Mwamuyinga, mjukuu wa Msengele Kilekamagana, ambaye ni mdogo wake Mkwawa. Malugala Mwamuyinga anasema Mwamubambe alimvizia Mhalwike kichakani, akampiga na kumchinja katika eneo la Lungemba. Alipomaliza kazi yake hiyo haramu, alikwenda mahali ambako watu walikuwa wanakunywa pombe na kusema, nchi hii ni yangu, na kama mnabisha nendeni kule kichakani mkamtazame Mhalwike. Walipokwenda huko wakaikuta maiti ya Mhalwike akiwa amechinjwa kama kuku. Wakati huo Mtwa Mkwawa alikuwa bado mdogo sana kiasi hakuweza kupewa madaraka, na kwa vile tayari Mwamubambe alikuwa ameupindua utawala, wakahisi Mtwa Mkwawa angeweza kuuawa kwa sababu ndiye mtoto mkubwa wa Munyigumba na ndiye hasa aliyetarajiwa kutawala. Hivyo ikabidi wamtoroshe kwenda kumficha Dodoma kwa Mtemi Mazengo wa Wagogo. Hii ndiyo sababu Wagogo wanawaita Wahehe wajomba zao na wanaheshimiana mno. Wahehe hawakufurahishwa na utawala wa Mwamubambe aliyechukuliwa kama adui mkubwa zaidi katika historia ya kabila hilo kuliko hata Wajerumani. Kwa hiyo basi, wakapanga mbinu za siri kumrejesha Mtwa Mkwawa kutoka uhamishoni. Mtwa Mkwawa wakati huo akiwa amejifunza mbinu za juu za kivita, akaamua kurejea nyumbani na kuunda jeshi lake ili kupambana na Mwamubambe. Hata hivyo, wapiganaji wengi wa Mtwa Mkwawa waliuawa na Mwamubambe, mtu ambaye anadaiwa kuwa alikuwa akitumia zaidi mitishamba kushinda vita nyingi, kwa sababu hata dawa alizokuwa anazitumia ndizo alizokuwa akizitumia Mtwa Munyigumba mwenyewe, huku Mwamubambe mwenyewe ndiye akielekezwa kuzitafuta porini. Kwa mantiki hiyo basi, hii inaonyesha kwamba Mwamubambe alikuwa bingwa na alikuwa mjuzi vizuri wa dawa hizo. Kutokana na wapiganaji wengi kuuawa na Mwamubambe, wapiganaji wengine walikuwa wakilia na kupiga kelele, he he he, Mtwa Twisila, wakimaanisha he he he, Mtwa tunakwisha. Hapa hasa ndipo lilipoanza jina la kabila la Wahehe kutokana na kelele hizo.
Wafuasi wake walikuwa wanakufa sana. Siku moja Mkwawa akajiwa kwenye ndoto na baba yake Munyigumba, ambaye alimwambia kwamba hilo jitu hawataliweza, kwani lilikuwa likichoma mikuki, linachomoa na kuwarushia wao na kuwaua. Inaelezwa kwamba Munyigumba alipomtokea Mkwawa kwenye ndoto akamwambia, roho ya Mwamubambe iko kwenye kidole au kwenye kisigino. Hata wakifanya namna gani hawawezi kumuua. Hivyo akamtaka amtafute Mkimayena Mwakinyaga, amwambie akamchome Mwamubambe kwenye kisigino au kidole chake. Mwamubambe alikuwa na jeshi kubwa na wafuasi wengi wenye uwezo wa vita. Mtwa Mkwawa akalazimika kujipanga upya ili kuwapiga na kuyarejesha maeneo yote yaliyokuwa yametwaliwa na Mwamubambe. Mapambano makali kabisa ya Mkwawa na wafuasi wa Mwamubambe yalianza eneo ambalo leo hii linafahamika kama Lundamatwe, yaani Lundika Vichwa, lakini yapata kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya Tanzam upande wa kusini. Hapa palikuwa nyumbani kwa mganga Ngondo Kimamula Mbugi, pembezoni mwa mto Ruaha. Inaelezwa kwamba mganga huyo aliamua kuchukua jukumu la kuandaa wapiganaji wa Mkwawa kukabiliana na maadui zake. Mkwawa alifanikiwa kumshinda Mwamubambe na kuwa kiongozi wa jadi wa kabila la Wahehe nchini Tanzania. Ni mmoja kati ya viongozi shupavu wa jadi waliowahi kuishi duniani, japo mapokeo yao yanaharibiwa taratibu na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini kumbukumbu zao hazitasahaulika hata vizazi vingi vijavyo. Miongoni mwa machifu wanaotajwa kuwa na nguvu za kiutawala kwa kipindi hicho ni pamoja na Kinjekitile Ngwale wa Songea aliongoza vita vya Majimaji, pamoja na Mtemi Mirambo wa Tabora. Mkwawa alizaliwa mnamo mwaka 1855 katika kijiji cha Luhota nje kidogo tu ya mji wa Iringa. Jina halisi aliitwa Mkwava au Mkwavinyika, likiwa na maana ya mtawala wa nchi. Mkwawa alikuwa mtoto wa chifu aliyeitwa Munyigumba aliyefariki mnamo mwaka 1879. Baba yake alifanikiwa kuunganisha temi ndogo ndogo za Wahehe na makabila ya jirani na kuwa dola moja. Mfumo huo aliunakili toka kwa falme za Wasangu waliowahi kuwa kabila lenye nguvu zaidi, ambalo mbinu hii pia nao walijifunza kutoka kwa Wangoni. Hadi miaka ya 1870 eneo la Wahehe lilipanuliwa kuanzia kusini hadi katikati ya Tanzania ya leo. Mkwawa naye aliendelea kupanua dola ya Wahehe, hasa sehemu muhimu za njia ya misafara kati ya pwani na ziwa Tanganyika, ambapo misafara hiyo ilikuwa ikibeba bidhaa za nje kama vitambaa, visu kutoka pwani na ziwa Tanganyika. Misafara hiyo ilipaswa kulipa kodi iliyojulikana kama hongo, ambayo iliongeza uwezo wake wa nguvu za kijeshi na kiutawala. Tangu mwaka 1855 hivi, Wajerumani walianza kuunda koloni lao katika Tanzania bara, Rwanda na Burundi ya leo. Mnamo mwaka 1891 Mkwawa alituma jeshi lake katika kambi ya Wajerumani iliyokuwepo Mpwapwa na akawaadhibu vibaya Wajerumani, sambamba na eneo la Usagara ambako nako pia alishinda vita dhidi ya Wajerumani. Gavana mpya wa Kijerumani Emil von Zelewski alisikia habari za uvamizi wa Wahehe, akaomba kibali kutoka Berlin cha kuwashambulia Wahehe. Ombi hilo lilikubaliwa na mnamo mwezi Julai mwaka 1891 von Zelewski aliongoza kikosi cha maafisa 13 wa Kijerumani na askari wa Kiafrika kutoka Sudan 320 pamoja na wapagazi 113. Walikuwa na bunduki nzuri zenye uwezo mkubwa na mizinga midogo. Zelewski aliwadharau Wahehe kwa kuwaita washenzi kutokana na silaha zao duni, yaani mikuki na pinde tu. Kwa hiyo hakuona haja ya kutuma wapelelezi wa awali. Tarehe 17 Agosti 1891, Zelewski na jeshi lake walipita eneo la Lugalo, kilomita kadhaa kutoka Iringa mjini. Mkwawa naye alikuwa akimsubiria akiwa na askari wapatao 3,000. Jeshi la Mkwawa liliwashambulia Wajerumani kwa kushtukiza, na dakika kadhaa tu Wajerumani wengi waliuawa, akiwemo kiongozi wao Zelewski. Wachache kati yao walikimbia ili kuokoa maisha yao.
Baada ya vita ya Lugalo, Mkwawa aliona kuwa Wajerumani walikuwa na silaha nzito na muda wowote angeweza kupinduliwa. Hivyo akatuma wajumbe au mabalozi kwa Gavana von Soden walioeleza ya kwamba Wahehe walikuwa wakijihami tu juu ya mashambulizi ya Lugalo na kuwa hawakuwa na lengo la kuangamiza vile. Hivyo wanaomba maelewano na amani. Wajerumani walikubali, lakini kwa masharti magumu kuwa misafara ya wafanyabiashara ipite kwenye milki yake bila kutozwa hongo na asishambulie tena vijiji vya jirani zake kwa maana ya kupanua tena himaya yake. Mkwawa hakuwa tayari kuahidi yote, hivyo akachelewesha mkutano wa makubaliano hayo. Wakati huo kamanda mpya wa Kijerumani Tom von Prince alijenga boma jipya la Wajerumani katika eneo la Uhehe, na Mkwawa alijibu mashambulizi kwa kushambulia vikosi vidogo vya jeshi la kikoloni. Gavana Soden alidai kutoendelea na mapigano, lakini mwaka 1893 alipoondoka Afrika, Gavana von Schele alitaka kulipiza kisasi. Akaamuru mashambulizi dhidi ya Mkwawa. Mwezi Oktoba 1894, von Schele aliongoza kikosi cha maafisa 33 wa Kijerumani na askari wa Afrika pamoja na wapagazi zaidi ya 1000 kuelekea Kalenga. Walipofika mbele ya Kalenga, Wahehe walijisikia salama kutokana na kuta imara zilizokuwepo. Lakini kutokana na mizinga waliokuwa nayo Wajerumani, kuta hizo zilivunjwa kwa mizinga na kuwaua Wahehe wengi wakiwemo askari wa Mkwawa. Mnamo alfajiri ya tarehe 30 Oktoba, askari wa jeshi la Wajerumani walipanda ukuta katika sehemu iliyodhoofishwa na kuingia bomani. Mpaka kufika jioni ya siku hiyo, mji wote ulikuwa mikononi mwa Wajerumani. Mkwawa alikimbia na kujificha msituni pamoja na askari wake. Gavana von Schele alishindwa kuendelea na mashambulizi kwa sababu gharama za uendeshaji wa vita zilikuwa kubwa ukilinganisha na makisio aliyoyapeleka Berlin. Mbali na hilo, pia wabunge wa upinzani mjini Berlin walipinga vita za kikoloni na pia wakakataa kuongeza fedha kwa ajili ya vita hizo. Baada ya Wajerumani kuondoka, Mkwawa aliweza kurudi na kujenga tena boma katika kijiji cha Kalenga. Kufikia Septemba mwaka 1895, Mkwawa alikuwa tayari kujadiliana tena na Wajerumani. Hivyo mnamo tarehe 12 Oktoba ya mwaka huo walipata amani na Wajerumani walimkubali Mkwawa kama chifu wa Wahehe. Wahehe waliahidi kurudisha silaha zote walizoziteka kutoka mikononi mwa Wajerumani na kupandisha bendera ya Wajerumani kwenye himaya yao. Vilevile kuwaruhusu wafanyabiashara kupita katika njia yao bila kuwatoza hongo. Mkwawa alimwagiza mjomba wake kutia saini, lakini alikataa kwa madai kuwa hiyo ni sawa na kujiua mwenyewe. Baada ya miezi kadhaa, Wabena waliendesha shambulio kali dhidi ya Wahehe, jambo ambalo lilipelekea Wahehe kuomba msaada kwa Wajerumani. Lakini urafiki huu ulidumu kwa muda mfupi sana, ambapo afisa mmoja Mjerumani alifika Kalenga kwa ajili ya kuonana na Chifu Mkwawa, lakini alizuiliwa na kutakiwa kulipa hongo ya bunduki 5. Kutokana na tukio hilo, maafisa wa jeshi la Wajerumani waliokuwa wakilinda mipaka, ambao bado walikuwa wakitafuta njia ya kulipiza kisasi cha vita ya Lugalo, wakadai kuwa chifu amevunja makubaliano. Kapteni wa Kijerumani wa wakati huo, Tom von Prince, alijenga boma jipya karibu na Kalenga. Baada ya kuona Wajerumani wamemgeukia Mkwawa, alijaribu kujenga mapatano na majirani zake wakiwemo Wabena bila mafanikio. Wabena walikataa katakata, hasa walipokumbuka jinsi walivyoshambuliwa na Wahehe kipindi cha nyuma. Baadhi ya viongozi wa Mkwawa walianza kumsaliti, akiwemo mdogo wake aliyeitwa Mpangile aliyeshikamana na Wajerumani. Mnamo Septemba mwaka 1896, Wahehe waligawanyika na sehemu kubwa ya viongozi waliokuwa wamechoka vita ilikuwa tayari kuwakubali Wajerumani. Wajerumani walimsimika Mpangile kama chifu mpya wa Wahehe, lakini baada ya siku 50 alisimamishwa kazi na kuuawa na Wajerumani kwa madai kuwa alikuwa akimsaidia kaka yake kwa siri. Kwa kipindi hicho cha mwaka 1896, Mkwawa alikuwa ameondoka Iringa baada ya kuona mgawanyiko. Alifuata mkondo wa mto Ruaha akilindwa na wenyeji waliokuwa tayari kumficha na kumlinda dhidi ya Wajerumani waliokuwa wakimtafuta.
Mnamo Disemba mwaka 1896, Mkwawa alihamia milima ya Udzungwa. Kutoka huko aliteremka mara kwa mara kwenye mabonde alikopata chakula na kushambulia vikosi vidogo vya askari wa Kijerumani. Mnamo Julai ya mwaka 1897, kikosi kikubwa cha Wasangu pamoja na Wahehe wakiongozwa na Wajerumani walivamia eneo alilokuwa amejificha Chifu Mkwawa, lakini Mkwawa alifanikiwa kukimbia. Mnamo Julai ya mwaka 1898, watu walikuwa wakimlinda walibaki wachache mno, kwani mpaka wakati huo Mkwawa alibaki na askari wanne pekee. Baadaye wakabaki wawili tu ambao majina yao yalikuwa maarufu sana. Mmoja aliitwa Musigombo na mwingine aliitwa Lifumika. Kwa hofu ya kuuawa pamoja na Mkwawa, Lifumika aliamua kukimbia asubuhi ya tarehe 19 Julai ya mwaka huo, lakini hakufika mbali. Akakutana na Wajerumani waliomtesa na kumlazimisha awaambie aliko Chifu Mkwawa. Mwanzoni Lifumika alikataa kusema alipo Mkwawa, lakini mateso yalipozidi, msaliti huyo aliwaambia ukweli Wajerumani kuwa Chifu Mkwawa alikuwa mgonjwa na mahali alipokuwa palikuwa na umbali kiasi ingewachukua masaa matatu kupafikia. Lakini Wajerumani walimlazimisha kuwaongoza njia. Wakiwa njiani, walisikia mungurumo wa sauti za risasi, na walipofika walikuta maiti za Mkwawa na kijana mmoja. Hii ilithibitisha kuwa Mkwawa aliamua kujiua mwenyewe, lakini sio kuingia mikononi mwa washenzi na walaghai. Mwisho wa simulizi hii ndiyo mwanzo wa simulizi inayofuata. Mimi ni Kajondo, hii ni The United Kingdoms of Africa.
Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.